Naam, kutoka Kishushi turejee hapa Nairobi ambapo kama njia moja ya kuwawezesha kina mama wachanga kibiashara na pia kupigana na vita vya kijinsia na majanga mengine, wakazi katika mtaa wa Kibra wameanzisha shirika ambalo litashughulikia masala ibuka katika eneo hilo. Wakizungumza wakati wa kuzindua shirika hilo, viongozi katika mtaa huo wamesema idadi kubwa ya watu eneo hilo wanapitia hali ngumu, na ikiwa serikali itachangia na kuunga mkono katika kuendeleza shirika hilo, basi wakazi watakuwa na mahala pa kukimbilia na kupata msaada kunapotokea majanga. Aidha, viongozi hao wameomba wakazi kushirikiana ili kumaliza visa vya dhulma za kijinsia katika maeneo ya mabanda.
Nilikuwa nataka nifanye transformation through empowering the small businesses na encouraging young mothers, also empowering women by knocking doors in different areas, organization and looking for partners that can work with us.
In slum areas, people go through a lot of challenges, and we came together to put our minds together and our energy together to hold hands to move forward. Our core principle, our core theme is let us work as a team and move forward.
We are delighted that this new organization, SOMOL, is going to be looking at issues of entrepreneurship, which are very critical, issues of empowerment, and also supporting the wananchi through sensitization on opportunities that are there even within government to support them.
Na.